We mjinga noni, fanya mimi mapenzi yachukie. We fala, ungekuwa na uwezo wala ningeteketea. We mjinga, ndivyo sikupendi, usinkaribie. We fala, ungekuwa na uwezo wala ningepotea. Nakwambia kaa mbali na mimi, mpuuzi wewe. Wewe unaweza kunisumbua mimi? Mimi siwezi kunisumbua bwana. Maisha mambo ya kipuuzi wewe. Mimi najua mpaka kwetu nakokaa, najua na sianguki.
Mzee, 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 Mzee Kibore. Mzee, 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 Mzee Kibore. Ana mengi moyoni mwake ameyaficha. Mzee Kibore. Hasemi yaliyo kwa ndani anaugulia. Mzee Kibore. Mzee, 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 Mzee Kibore.
Mzee Kibore,
Watu mtaani
kijana wako hapa, nina mawazo, mapenzi yananitesa sana. Usione hivi nakunywa, usione nakunywa hapa. Akili yangu mimi iko mbali mno, mbali.
Kijana wewe, bado hajaanza kukutesa, bado hujasema kijana, utasema tu, maana kuna kipindi kitafika utasahau hata kuvaa nguo, utakumbuka. Sasa we tulia, tulia, dawa ikuingia taratibu.
Unajua we mzee umepitia mambo mengi sana. Sasa mzee, hebu nishauri kama kijana wako, nipe ushauri, unishauri mimi nifanye nini?
Huo ushauri unaotaka wewe, wenzio wanaopatangaza kwa mambo ya maana kabisa, lakini wewe unataka ushauri kwa vitu vya kipuuzi tu. Hakuna ushauri kama huo. Unajua kijana wangu, mapenzi hayana mwisho mzuri, yana mwisho wa mazoea pamoja na maumivu ndani yake.
Naam.
Wewe angalia familia yako bwana mdogo, angalia familia yako. Hayo mambo ya mapenzi hayo achana nayo kabisa, yaani wachane nayo, maanake kufanya upuuzi na roho yako itakwenda.
Nimekuelewa mzee.
Umenielewa eh?
Ndio. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Tupige vitu.
Ah, mimi kwani la ngapi la tano siwezi ndo mvivu.
Mbili la saba.
Sasa wewe au sadogo. Ni la tano hili.
Mzee, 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 Mzee Kibore. Ana mengi moyoni mwake ameyaficha. Mzee Kibore. Hasemi yaliyo kwa ndani anaugulia. Mzee Kibore.
Irene,
Mzee, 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 mzee,
unahisi leo ni siku nzuri kabisa ya kuweza kuiongelea haya mbele ya baba yako, au tutafute siku nyingine?
mtaani
Keni, hivi unadhani baba yangu eti ana siku nzuri au siku mbaya, siku sahihi ambayo sio sahihi? Mimi mwenzako nachokitaka tu leo baba akuone na akufahamu. Isitoshe mimi ni mtu mzima, natakiwa kufanya maamuzi yangu mimi mwenyewe na natakiwa kujua kwamba natakiwa kuyaendesha maisha yangu, sio kila siku mimi nimfuate yeye tu.
Unajua?
Shikamoo baba.
Shikamoo baba. Wewe umefuata nini hapa?
Mimi hapa baba, mimi hapa na
Baba. Umefanya la maana sana leo kuwahi nyumbani, kwa sababu hapa tuna ugeni. Huyu hapa anaitwa Kenny, alafu ni mchumba wangu.
Ndiyo baba, nimekuja hapa kwa heshima na taadhima kuja kutambua Irene na kuitambua familia yake yote, na sikutaka tu tunajificha au tunafanya mabaya huko. Nimeamua kuja kujidhihirisha na kujitambulisha.
Wewe Irene. Wewe Irene wewe. Yaani umeshaanza kuniletea migambo nyumbani kwangu.
Jamani baba, hebu tafadhali basi. Eh? Ndio maana nimekuambia hivi, hapa kuna ugeni, huyu ni Kenny, ni mchumba wangu baba, ndio mwanaume ambaye namtaka kwenye maisha yangu.
Wewe Irene, wewe kijana, wewe kijana, wewe. Unajua heshima ni mwanzo wa uongo. Yaani nia huo inapotea kabisa pale mlengo anapopotea mizani kabisa. Sasa wewe kijana, wewe kijana, naomba uchanganye hiyo miguu yako hiyo uondoke sasa hivi hapa kabla sijakubadilikia.
Lakini sasa baba,
Wewe puzi mkubwa eh. Wewe uondoke, nakwambia uondoke. Puzi.
Makombe, siku ya leo unaonekana una mawazo sana. Una shida gani lakini?
Ah, acha tu rafiki yangu. Dadangu kamleta mchumba wake nyumbani, lengo aje amtambulishe mzee wangu amjue. Baba alivyomuona kamfurumua kama mwizi. Yaani acha tu, wewe na numa basi tu.
Maskini. Huenda labda ni kwa sababu ya historia mbaya iliyomkuta, au unahisi kuna shida gani nyingine hapo?
Yeah, nahisi ndo sababu, kwa sababu mzee wangu kila mtu anayemuona anahisi ataumiza familia yake kama alivyoumizwa. Yaani kuna muda huwaga tunakaa tunawaza tunafikiria, au huenda huyu mzee atakuwa ana tatizo labda la afya ya akili, au pombe anazokunywa ndo zinamharibia hatima ya maisha yake. Yaani hatuelewi kabisa shida ni nini.
Naona amini kwamba mapenzi ni maumivu na wala sio furaha.
Sidhani kwa jinsi ninavyokupenda au wewe unipende. Umeona sasa? Umeona hapo sawasawa kujibu. Haya ndio mambo mzee anayokataaga ujue. Hata anatukataza sisi kuwa kwenye mahusiano mambo kama haya.
Si jamani, kwa si natakiwa sometimes inakuwa romantic, kwa hiyo tumjibu haraka haraka.
Kwa nini uwe na kigugumizi?
Aya basi, nakupenda.
Ya, sasa mambo si ndio hayo. Lala huku bwana.
Mzee, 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 mzee. Mzee Kibore. Mzee, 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 mzee. Mzee Kibore. Ana mengi moyoni mwake.
Nakupenda sana.
Aha, unampenda eh?
Mzee, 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 mzee. Mzee Kibore. Mzee, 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 mzee. Mzee Kibore. Ana mengi moyoni mwake ameyaficha. Mzee Kibore. Hasemi yaliyo kwa ndani anaugulia. Mzee Kibore. Mzee, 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 mzee. Mzee Kibore. Watu mtaani hawamwelewi. Mzee Kibore. Mzee.